Itasimama na nyinyi. Mimi kama rais wa jamhuri hii nitasimama na nyinyi ili tuweze kuwashughulikia, kuwasaidia, kwa sababu yale mnafanya ni mazuri na ni mema kwa watoto wetu, kwa kina mama, kwa wazee na sisi zote. Kwa hivyo asante sana Bwana Chairman for what you're doing. Nashukuru Bwana Ichung'wah alikukaribisha kule bunge, lakini sasa mimi nitakukaribisha State House. Na hawa maaskofu wakuje pale tupangane mambo ya AIPCK, si ndio? Mnajuaje hata mimi pengine nikawa member? Kwa sababu nyinyi ni kanisa la kuanzisha taifa letu la Kenya. Nafikiri kila kiongozi wa taifa hii ni member tu, automatic member wa AIPCK, si ndio? So mimi nawashukuru sana. Nataka nimshukuru huyu kijana Kinyanjui alisema mama yake yuko hapa. Sijui wapi mama mzazi wa huyu kijana. Wapi mama? Ako wapi? Akuje hapa asalimiane na mimi. Mimi mnajua sisi wote ni wazazi. Si namna hiyo? Sisi wote hapa ni wazazi. Na kumlea mtoto ni jambo la muhimu sana. Bringing up the next generation of Kenyans is not a simple exercise. We know the challenge we have with young people in our nation. And often I tell parents, let us take our responsibilities seriously. Huyu mama, mimi nataka nikukushukuru mama. Vile umemlea huyu kijana, amesimama hapa, nikaona huyu kijana amelelewa vizuri. So congratulations mama. Pigeni makofi huyu mama jamani. Unaishi wapi? Kagumoini. Okay. Tusaidie mama. Haya, asante sana. Okay, mama. Haya. Taketi chini na mama ya huyu kijana nimpange. Si ndio? And nataka niwaambie wazazi wenzangu, because hata mimi ni mzazi. And I want to say thank you very much, Mom, for bringing up this young man. He is a great example to what other young people should be. So asanteni sana wana AIPCK. Mimi nimefurahi sana kuwa kati yenu. Karibuni Nairobi. Na kwa sababu mtakuwa sasa na Archdiocese yenu hapa Nairobi, basi nitawatafutia mpango pia muwe mnatembea, ndio tuweze kushirikiana, tujenge kanisa, tujenge taifa na tuunganishe taifa letu la Kenya. Asanteni. Mwathani amurathime.
Timo na governor wa Nairobi, tafadhali we flank His Excellency as we have the official launch of the AIPCK at Nairobi Archdiocese. So Your Excellency will request that you press the buzzer there. I'll count down from 3, 2, 1, and then we'll press the buzzer. So in 3, 2, 1, wapi makofi ya launch of the Archdiocese of Nairobi. Makofi, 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 makofi kabisa. Mungu ni nani? Mungu ni nani? We'll also request Your Excellency, the Secretary General, to hand you over the certificate, which he will hand to the residing bishop, His Grace David Gatimu, ikiwa ishara ya kwamba tayari sasa kanisa iendelee. Na ndio hiyo certificate basi, wapiga picha. Asanteni sana na makofi pia, na tushangilie Ikiwa ishara ya kwamba kanisa sasa tayari iko imara na iendelee. Na nitaomba sasa tuweze kurudi.
Na Cheptumo ambaye ni kiongozi katika kanisa letu la AIC, na mnaona vile amevaa hapa. Tuko na PS wetu wa Internal Security and National Administration, Raymond Omolo, ambaye ni rafiki sana wa kanisa hii ingawa ana worship Jumamosi. Tuko na nani mwingine? Please, if you are here, I think those are the only government officials who have in the executive who have accompanied His Excellency the President. And I just want to request you, Your Excellency, during Madaraka Day, Jamhuri Day this year, please, kwa heshima yako Rais, karibisha hii kwaya ya Chang'ombe wakuje tena, ndio tufurahie zaidi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana Waziri Murkomen. Your Excellency, truly for the last 70 years, the AIC Church in Nairobi has really left a mark. The church is a symbol. It's a pillar of hope. If you look at AIC Ziwani, paliko iko katikati ya estate yetu ya Ziwani. It is right in the center. And it was built around 15 years after Ziwani Estate started. Your Excellency, Ziwani Estate is the first African settlement in this city ambayo ilichora 1939 na engineer wa Kanjo anaitwa Fletcher. Ikaanza 1940, by 48 it was done. And a lot of the history, historia ya Kenya imetendeka hapa Ziwani. Historia kubwa sana. Ukisoma kitabu ya aliyetuacha Phoebe Asiyo, ambaye alikuwa kiongozi wa kwanza, mbunge mama, anaeleza vile 1952 hapo rais wa Tanzania ama ambaye alikuwa anataka kuwa rais wa Tanzania, actually later around 59, alishikwa hapa Ziwani kwa nyumba ya Tom Mboya. Tom Mboya alikuwa anaishi hapa, and at that time viongozi wengi ambao walikuwa wanapigania uhuru wa Kenya walikuwa wameshikwa kule Kapenguria na kwingine. Tom Mboya alikuwa kijana pia ambaye alikuwa anafanya kazi katika kaunti ya Nairobi wakati hiyo City Council, na alikuwa anatembea na wallet ambapo alikuwa anaokota hela ya kumlipia wakili wa Kenyatta, wakili wa Kapenguria 6, the lawyer was called Dennis Pritt, na alikuwa anaokota hizo hela. So kuna siku usiku, there was huge commotion ambapo Tom Mboya alikuwa anakamatwa hapa na wakapata kwa hiyo nyumba Julius Nyerere. So Watanzania sio, it's not by chance leo mko hapa. Tuko na historia kubwa na estate hii kwa sababu Nyerere akaenda akawa rais wetu wenu wa kwanza, na pia Tom Mboya alifanya mengi kuhakikisha ya kwamba tupate uhuru wetu. With the renewal that we're doing, Your Excellency, katika estate hii ya Ziwani, tumesema ya kwamba hayo makao ambapo yako na historia sio tu ya Tom Mboya, lakini kwa Lugonzo, tumekuwa na marais wengi wa Afrika, hata Lumumba wamekuwa hapa, that we will also restore some of that history kuhakikisha kwamba wale ambao wanakuja vizazi vijavyo waweze kuelezwa na kukumbuka mambo ambayo yalifanyika hapa. Indeed, we have worked very closely na kanisa hii. Mimi mwenyewe safari yangu ya uongozi imekuwa katika kanisa ya AIC, and I'm proud to be a member of AIC kutoka AIC Ngong Road. Your Excellency, nikiwa kijana nilikuwa chairman wa AIC Youth. And it's those activities zetu za AIC, tukienda kule Diguna, tukienda Scott, tukienda Word of Life, katika zile camp zetu ambazo zilitukuza ili tuwe viongozi. And that is why I want to encourage the young people in AIC and AIC youth that you're in the right place. Stick to where you are in our church of AIC, especially now where we have a lot of, na Biblia inasema in the future there'll be, or in the last days there'll be a lot of false prophets. Let's stick to a church whose doctrine is known, a church that follows the Bible, and a church that prays to the one true God. Tusije tukapotoshwa na unajua injili hii ya pata potea, injili ya prosperity etc. Your Excellency, secondly, it's really just to thank you because maeneo mengi katika jiji letu kupitia ile ushirikiano ambao tuko nayo na wewe tumeweza kupata zaidi sasa maji ambapo pia hapa pata unajua faidika na Na ile maji zaidi ambayo imekuja katika jiji la Nairobi of 140 million liters additional. Pia watu wa Ziwani na watu wa Starehe mjue mtanufaika na hayo. Your Excellency, askofu mkuu amezungumza, na askofu mkuu akisema jambo sio suggestion, it is an instruction. Amesema anahitaji gari ya kutangaza injili, gari ya sound, na akasema yetu huwa inamtisha kule pipeline, sio, it is not our intention, but najua wiki iliyopita, Your Excellency the President, 2 week, 3 weeks ago, Bishop Mairori alivyotawazwa, zawadi ambayo ilifika, unajua yeye amekuwa bishop wa diaspora. Bishop wa diaspora hawezi pewa gari because ako hapa, anahitaji ndege na hawezi mpatia ndege. So naomba tukishirikiana na wewe pamoja na Murkomen na viongozi wengine, tukichanga tutafute gari ambayo tutaweka speakers, tutaweka sound system ambayo itatumika kwa evangelism katika jiji letu la Nairobi. Na mimi mwenyewe, Excellency, nitatoa milioni 1, najua utamaliza hiyo ingine. Actually, Your Excellency, wewe maliza, mimi nitaweka mafuta na nitahakikisha gari inatembea Nairobi nzima ku spread injili ambayo tuko nayo. Finally ni kwa wageni wetu, mnakaribishwa sana Nairobi. Feel at home. Always feel at home. Sisi ni mandugu, tunawapenda sana. Hata wakati wa mpira tulikuwa tu na ni mambo ya tunaita, mnaita aje, mzaha. Lakini tunawapenda sana huku Nairobi, na nitawafunza neno moja, mwambie wa Tanzania tuna walombo tofu. Hivyo ndo tunasema katika jiji la Nairobi. Mwende mueleze na tuendelee kukaa pamoja. Your Excellency, with those many remarks, allow me at this point, through the permission of the bishop, to invite you to address the congregation. Tumkaribishe rais wetu, jameni.
Asante sana, Governor. Ndugu wa Kristo wenzangu, hamjambo. Bwana asifiwe. Nawaomba tuombe ama tuimbe wimbo, na nyinyi mnajua ni wimbo gani. Tukisimama. Bwana u sehemu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea na wewe. Nali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yani kute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Niongoze safarini, mbele unichukue, mlango ni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlango ni mwa mbinguni niingie na wewe. Asanteni sana. Tafadhali tunaweza keti. Asanteni sana. Baba wetu Askofu Abraham Mulwa, Wa nchi yetu ya Kenya, baba wetu Askofu Musa Magwesela kutoka Tanzania, maaskofu wote mlio hapa, ndugu wa Kristo, wana AIC wenzangu, tena na wasalimu, Bwana Yesu asifiwe. Nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa sababu leo tumefika hapa kusherehekea miaka 70 kufikishwa kwa kanisa letu la AIC hapa mji mkuu wa Nairobi. Ni wakati mzuri sana kumshukuru Mungu. Truly grateful that by God's grace, the church in Kenya, the church in Nairobi, we are celebrating today 70 years of AIC Church in the city of Nairobi. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu from humble beginnings hapa Ziwani, leo tuko na makanisa 141 tunaambiwa katika mji wa Nairobi. Na tumshukuru Mungu jameni. Sio kwa uwezo wa mtu, ni kwa neema ya Mungu. Today we are celebrating not just 70 years of AIC Church in Nairobi, but we are also celebrating the great expansion that from one humble church in the compound of another church, today we have 141 churches in the city of Nairobi. Na tumekuja hapa kumshukuru Mungu na pia kumwomba Mungu atuinue zaidi ya mahali tulivyo leo. Na ndio sababu wakati nilipata mwaliko, hata ingawaje nilikuwa nimealikwa katika kanisa nyingine, nilimwomba askofu wetu Kimuyu ya kwamba nitakuja hapa, alafu mtanipatia nafasi niende kwa mahali nilikuwa nimepanga. Nilikuwa nimealikwa katika kanisa nyingine, lakini nilimwambia mimi ni mwana AIC, nitaanza na kanisa ya nyumbani. Lakini pia nawashukuru kwa sababu mmekubali kwamba mimi sasa ni mshirika wa makanisa mengi sana, na kule kwote ni mahali Mungu anaabudiwa. Kwa hivyo pongezi to the AIC Church in the city of Nairobi and pongezi to the AIC Church across the Republic of Kenya and beyond. Nataka nimshukuru askofu wetu kutoka Tanzania kwa kupata nafasi ya kututembelea na ndugu zetu waimbaji na Wakristo kutoka nchi jirani ya Tanzania. Karibuni sana kwetu Kenya. Na mkiwa hapa mjihisi mko nyumbani. Tunajua pengine Kiswahili chetu sio kama chenu. Mtatuia radhi kwamba tutaongea tu Kiswahili vile tunaelewa. Asanteni sana kwa kututembelea. Askofu mkuu, ukirudi Tanzania, salimia ndugu zetu wana AIC, salimia ndugu zetu wa Tanzania. Peleka salamu zetu nyingi kwa rais wetu, dada yetu Mama Samia Suluhu Hassan na ndugu zetu wa Tanzania. Tunawatakia heri, tunawatakia baraka, tunawatakia umoja, tunawatakia amani, kwa sababu bara letu la Afrika na community yetu ya East Africa ikiwa ni mahali pa amani, ikiwa ni mahali pa mshikamano na umoja, tunaweza tufaulu tukiwa pamoja, kwa sababu neno la Mungu linatueleza kwa Zaburi 133 mstari wa kwanza, how good and how pleasant it is when brethren live together in unity. Na sehemu ya tatu kwa hiyo Zaburi 133 inasema, Pale penye umoja, Mungu anaamrisha baraka. So together, united, tutapata baraka za Mwenyezi Mungu. So we want a united East African community, a united continent of Africa, and we want unity that brings peace, that brings stability, that brings progress, so that we can serve our people better, even as we wait for the second coming of Jesus Christ. Kwa hivyo tunashukuru sana.